Unatazama matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika ikiwa ni Duniani Leo. Mwenzangu BMJ Muriithi anakuletea mkusanyiko wa habari zingine za dunia.
Viongozi wa Korea Kaskazini na Korea Kusini watafanya mkutano wao wa kilele siku 12 kutoka leo. Hayo yametangazwa na mshauri wa usalama wa taifa wa rais wa Korea Kusini Moon Jae-in hivi leo mjini Seoul. Tangazo hilo limejiri siku moja baada ya ujumbe wa Korea Kusini kuwasili katika mji mkuu wa Korea Kaskazini Pyongyang kufanya matayarisho ya mkutano huo, ambapo ujumbe wa Moon ulimpelekea barua rasmi kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un. Rais wa China Xi Jinping leo amekutana na ujumbe wa Burundi mjini Beijing ukiongozwa na makamu wa rais wa pili Joseph Butore na kusema kwamba China iko tayari kushirikiana kwa karibu na Burundi katika nyanja za miundombinu, nishati na kilimo. Xi amesema kwamba ushirikiano kati ya nchi hizo mbili umeimarika sana kuliko wakati mwingine wowote katika historia na kuongeza kwamba Burundi itanufaika zaidi na mradi wa Belt and Road. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo na mwenzake wa ulinzi Jim Mattis wamefanya mashauriano na wenzao wa India Sushma Swaraj na Nirmala Sitharaman katika mji wa New Delhi, ambapo wamekubaliana kuimarisha ushirikiano katika nyanja mbalimbali. Pompeo amesema India na Marekani zitahakikisha kuna uhuru wa usafiri wa angani na majini na mataifa hayo mawili yatashirikiana kiuchumi. Nchi hizo mbili ambazo ndizo demokrasia kubwa zaidi duniani zimekuwa zikishirikiana katika miaka ya karibuni kutafuta njia za kushindana na China ambayo imepata ushawishi mkubwa katika bara Asia, hususan Pakistan, Asia ya Kusini Mashariki na Bahari ya Hindi. Na watu wasiopungua 7 wamethibitishwa kupoteza maisha yao kwenye kisiwa cha Hokkaido kaskazini mwa Japan kufuatia tetemeko kubwa la ardhi lenye nguvu ya 6.7 kwenye vipimo vya Richter lililokumba eneo hilo. Idara ya hali ya hewa ya Japan imesema kwamba janga hilo limesababisha maporomoko makubwa ya ardhi, kufukia mamia ya nyumba na kusababisha mito ya matope kutiririka kwenye vijiji vya kisiwa hicho. Makundi ya wanajeshi yametumwa kwenye eneo la janga kusaidia katika shughuli za uokozi.